Naam, karibu tena mtazamaji. Rais William Ruto amefichua kuwa alimwachisha kazi aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya upelelezi Bwana George Kinoti kwa madai ya kutowajibika. Rais alisema kuwa Kinoti aliongoza kundi la maafisa potovu waliohusika kwa mauaji ya kiholela, huku akisema kuwa huenda Kinoti akafunguliwa mashtaka. Aidha, rais ametetea hatua ya serikali kufutilia mbali marufuku ya vyakula vya visaki yaani GMO, huku akisema kuwa havina madhara yoyote na vitasaidia serikali kupunguza makali ya njaa.
My friend, how are you?
I'm good. How are you?
Kwenye mahojiano yake ya kwanza na wanahabari, Rais William Ruto alisema kuwa mamlaka huru ya polisi IPOA inaendeleza uchunguzi kuhusu vifo vya watu ambao miili yao ilitupwa kwenye mto Yala.
IPOA is there and it is squarely within their mandate to tell us how did Kenyans end up being killed in this manner. And then it was business as usual. 30 bodies in Yala, there's 17 bodies in Garissa. I don't know how many bodies were. You know, people, you know, there was a container here at the Nairobi area where people were being slaughtered in a police station. How did we end up there? You know, what kind of rogue, you know, institution? And that is why I fired that Kinoti man.
Akizungumzia swala tata la vyakula vya kisaki, Rais alisema kuwa GMO ni suluhu mwafaka kupambana na ukosefu wa chakula uliokithiri nchini, huku akipuuza madai kuwa vyakula vya GMO vinabadili maumbile.
Ile chakula yote tumekuwa tukiagiza miaka hii yote tayari iko na GMO. Chakula yote tumekuwa tukiagiza. Kwa ile KEBS wanasema it must be less than 1%. 100% GMO. Marekani 100% GMO. Nchi zingine 100% GMO. Umesikia mtu amemea pembe huko South Africa kwa sababu alikula GMO?
Aidha, amesema serikali imeweka mikakati kuongeza uzalishaji wa chakula ili kupunguza gharama ya maisha. Rais pia alitetea hatua ya serikali yake kuzindua hazina ya Hustler, huku akisema kuwa imewezesha Wakenya wengi wa mapato ya chini kupata mikopo ya kufanya biashara.
Even the land parcels we have within government, ADC, NYS, prisons, to make sure that we use them to produce farm inputs, including seeds, and making sure that we are self-sufficient.
Kuhusiana na suala la mtaala mpya wa CBC, Rais Ruto alisema japo utekelezaji wa mtaala huo uliharakishwa, serikali itafanya juu chini kuhakikisha mfumo huo utafaulu.
There could have been some missteps. Maybe we should have taken an extra 1 or 2 years to make sure that we get the teachers on board, we get all the other facilities on board. But that's now water under the bridge.
Suala la pete ya rais pia liliibuka baada ya Wakenya mitandaoni kuuliza ni kwa nini rais hakuvaa pete yake kwenye sehemu ya kwanza ya mazungumzo na wanahabari. Rais alikuwa na haya ya kusema.
I had to come here, you know these characters. I was having some meetings in the office, and then they came and told me, go dress up, you know. So in the process of all that, I forgot my ring. And it's very interesting that it became a subject of discussion. I thought we were having a very serious conversation here.
Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.